Sasa nalala na kuku, walitoa ng'ombe. Hiyo ilikuwa kizizi ya ng'ombe pali ng'ombe na kuku zilikuwa zinalala.
Kama ni zile zenye waliuza. Anyway.
Kidogo.
Wakaniambia
Improvement.
Tulia bro.
itabidi ukae hapa kidogo kabla tu figure out venye tutakusort. Tony ameishi kuniambia hivyo mara nyingi.
So unalala hapo, kitanda yako iko hapo na kuku.
Nalala hapo kuna kuku pia. Siwezi lala, alafu zina unajua kuku kinyesi ya kuku kila saa kila saa dakika. Hiyo mahali inanuka kabisa.
Umetoka kwa ng'ombe ukaenda kwa kuku, hiyo ni improvement. Kinyesi ya ng'ombe ni kubwa, ya kuku ni kidogo.
Tony, hauna shame.
Hiyo ni improvement.
Kwanza.
Nini mbaya na huyu msichana wangu?
Bro, wacha, wacha bro.
Nyamaza.
Ah, wacha,
Nini mbaya na huyu msichana wangu?
Maza.
usipigane bro.
Usimpige, usimpige.
Ah, wacha.
Tulia, usimpige.
Hii mambo imekuwa ngumu.
Unaniambia nifikirie, wewe unafikiria kweli?
Sasa huyu ni mimi nitarida.
Eh?
Huyu ni mimi nitarida. Hakuna kitu.
Hauna hadi huruma.
Huyu mzai hakuna venye anaweza msaidia. Msichana mdogo kama huyu anaweza aje ishi kwa nyumba ya kuku?
Hello hello guys, mzaula kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kuna tunafaa, mnajua kenye tunafanya guys. Unajua tulikuwa tunangoja Njeri manze, kumbe ndio huyo amefika. Wewe ndio ulitumiwa fare?
Mi ndio nimetumiwa fare, naitwa Njeri.
Naitwa Njeri. Oh.
Na huyu ni bwana wangu, huyu ni baba yake. Nimeitwa but sijui nini inaendelea, nimeambiwa tu nahitajika haraka sana.
Na mbona umekuja haraka hivyo ama ulikuwa wapi?
Na alikuwa ushago. Si tumeambiwa kwa ushago.
Nimekaa Nairobi sahii karibu wiki moja, nilikuwa kwa anti yangu.
Hebu ngoja kidogo.
Kuja Nairobi na useme.
Sasa ati ulikuja Nairobi?
Wewe kwanza umefika huku lini? Umekuja hadi uniambii?
Cha muhimu ni ati niko hapa.
Ama umefika sahii?
Cha muhimu ni ati niko hapa. That's the main.
Wewe si umesema huyo alikuwa usha.
The same way pia mimi sikuambia nikikuja Nairobi juu first of all kwenye mi nakaa nalala kwa kizizi ilikuwa ya ng'ombe na kuku.
Yeah.
Hey.
Naelewa? Huyu chali ni bwanangu, sikatai.
Hapana, ita Chali. Chali inamaanisha nini? Huyu Tony.
Aya, huyu Tony ni bwanangu, sikatai. Tony ameenda amekuwa US kazi. Anajua situation vile aliniacha huko ushago, alinitoa Nairobi akanipeleka ushago, akaniambia vitu zikiendelea kukua poa atafanya nini? Ni mtrust, atanitoa kwenye niko, maisha yetu itakuwa sawa.
Si mambo imeanza kukua mzuri kwa sababu si amekuja na sasa yuko hapa.
But
Si unashukuru?
Jenga.
Bado unalala na kuku ama ni ng'ombe?
bado nalalanga kwa, alikuwa kazi.
Ati mambo ya kuku wewe inakujia wapi?
Sikia, ako kazi.
Lazima foundation ikuwe poa.
Sasa unawambia mambo imekuwa mzuri na tunataka kuchukua hizo vitu.
Amekuwa kazi.
Ngoja tu aeleze story eh.
Amekuwa kazi. Mwanaume kamili mwenye ako kazi anafaa kujua kwenye bibi yake analala ama
Thank you.
Tulieni tu.
mazingira yake iko aje. Hapigi simu, haongei na mimi, anaongeanga tu once once, nani mimi nikimpigia. Nani alioa mwingine?
Nikitafuta ni wewe nakutafutia.
Wewe ndio umenioa ama mimi?
Naenda huko nakutafutia, ni wewe natafutia.
Hey.
Umenitafutia, hakuna pesa unatumanga.
Sina kwambia lazima foundation ikuwe poa, lazima ujenge from the
Hata ukiwa US.
Hadi nikigonjeka inabidingi nakuja huku naongea na anti yangu ndo anipe pesa za OC.
ground up.
Wewe nikikwambia kila saa hauna pesa, hauna pesa.
Nakwambia hizi vitu zina take time.
Hapana, hapana, ngojeni kidogo. Tony alikuwa Amerika. Na si umemuona amekuja akiwa mzima. Kwa unamuonaje wewe, unaonaje? Si ndio huyu Tony?
Naona.
Njeri. Si Tony ndio huyu?
Eh, ako sawa.
Kijana ameshiba ako sawa eh.
Si yuko sawa? Si ndio huyu? Huyu bank account yako nazo.
Hiyo mimi sijui.
Hapa manyumba already ile tunajua.
Hata hajakuonyesha.
Pesa haiko kwa akaunti yangu, hainisaidii.
Kwani itakuwa kwa account yako na iko account yako?
Hakuna pesa anatumanga.
Si ni mimi nakutumia.
Hadi akwe na pesa aje na anisaidii.
Atakusoti.
Hai.
Atakusoti.
Njeri.
Hiyo mimi sijui, ngoja kwanza.
Kama hata ameshindwa kukusort,
I will set you up.
Hebu niongee na Njeri.
miezi 2 ni enough kukutumia kitu kidogo kama mzazi.
Hebu niongee na Njeri. Njeri.
Atamsort.
Njeri, mambo.
Poa.
Unajua wewe ni kasichana kangu. Ati unasema huyu ni nani kwako?
Tony ni bwanangu.
Bwana yako. Tangu lini?
Tumekaa na yeye.
Unajua kuna bibi mwingine?
Wengine kwanza.
Bibi mgani?
Ati wengine?
Nakuuliza, unajua kuna bibi mwingine?
Mi Tony najuana bibi. Uko na bibi wewe?
Eh, ako na bibi.
Aya, unaona huyu?
Tony ni bwana yetu.
Ngoja, naongelesha Tony,
Acha tu mzae aeleze.
Wewe nawe
naongelesha Tony.
Ngoja.
Wacha
nyamaza wewe.
Hebu kwanza
tu waongee.
Unaweza ngoja.
nikuelezee.
Acha madhe kuelezea basi.
Huyu ni bibi ya Tony. Tena kuna mwingine pale ni bibi ya Tony. Na kama uamini tuko na picha.
Hebu ngoja, ngoja, achana na hizo picha kwanza. Ati Tony ni nini hizi nasikia? Si uongee, umekuwa bubu, ongea.
Kutu iwezi nimaliza Nairobi bana.
Unasema?
Kutu iwezi nimaliza Nairobi, inabidi
Au kujua hivyo kabla unioe?
Unajua sipendi drama Tony, unajua sipendi drama.
Ni wewe ndo nakupenda, wewe ndo nakupenda hadi wewe ndo nikakupeleka kwa mzazi.
Mapenzi na nalala kwa nyumba kizizi ya ng'ombe.
Niwe najengea, niwe najengea.
Kizizi ya ng'ombe.
Eti unalala wapi?
Kwa kizizi ya ng'ombe. Ilikuwa nyumba, initially ilikuwa nyumba ya ng'ombe na kuku. Wakatoa ng'ombe, wakaniachia kuku. So nalalanga hapo na ng'ombe.
Ng'ombe ni unaita huyu ng'ombe.
Unalala na?
Sasa nalala na kuku, walitoa ng'ombe. Hiyo ilikuwa kizizi ya ng'ombe pali ng'ombe na kuku zilikuwa
Kama ni zile zenye waliuza.
Unaona kidogo.
zinalala.
Hiyo ni improvement.
Kulia bro.
Wakaniambia itabidi ukae hapa kidogo kabla tu figure out venye tutakusort. Tony ameishi kuniambia hivyo mara nyingi.
So unalala hapo, kitanda yako iko hapo.
Nalala hapo, kuna kuku pia.
Na kuku.
Kila saa ni ko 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 ko. Siwezi lala. Alafu zina, unajua kuku mafi, kinyesi ya kuku kila saa kila saa dakika. Hiyo mahali inanuka kabisa. Nikisema acha niende nyumbani basi Tony akirudi, juu Tony ameniambia hata mambo itakuwa sawa. Babake ananiambia hapana, bibi ni kuvumilia huku, huwezi enda na bwana wako amekuacha huku. Lakini bwana mwenye ameniacha hadi haongei na mimi, hacommunicate, sijui amekufa, ashikangi simu ukipiga.
Si bwana. Si bwana ndio huyu. Si umefanya si umetulia.
Na akishika ni usinipigie masimu nyingi hivyo. Ukiona sishiki, ngojea nitakupigia baadaye. Akisema hivyo niko like sawa, na ngoja. Nitakaa karibu miezi 2 hajapiga, nikipiga tena anakasirika. Nataka kujua amenioa ama mimi ndo nimemuoa. Juu nikaa mimi hapa, mimi ndo naforcingi kukaa na yeye, na hadi si kukaa na yeye, juu hadi sijakaa na yeye.
Mumeolewa, si ati umeolewa.
Ni time difference.
Mumeolewa.
Unajua sasa
Wacha tu wabonge, ha?
mi nikiwa majuu, ukinipigia usiku, yeye akinipigia tuseme kama huku ni usiku, huko ni mchana. Sasa anapiga mchana, inapata huko ni magizani, mi nataka kutulia. Alafu umetoka kwa ng'ombe ukaenda kwa kuku, hiyo ni improvement. Kinyesi ya ng'ombe ni kubwa, ya kuku ni kidogo.
Tony, hauna shame, hauna shame kabisa.
Hiyo ni improvement.
Ulinitoa Nairobi, sikuwa nateseka kwetu. Ulinitoa Nairobi, wazazi wangu walikuwa wamekataa.
Mimi nakwambia
Nikabishana na wao, nikawaambia aje, mi napenda ukijana.
Njeri.
Ngoja baba. Nikakuja na wewe vizuri na ukanipromise maisha mazuri. Ulienda kunitupa huko kwenyu.
Maisha mazuri inakuja, trust the process.
Inakuja.
Trust the process.
Ukiwa na bibi, nasikia uko na bibi, uko na bibi hapa.
Njeri, Njeri, wacha tufanye hivi. Si Tony ndio huyu.
Baba ngoja, kwa hivyo ulikuwa mbona unataka kumtetea?
Mimi
Anamtetea, anajua.
Ulikuwa in this, ulikuwa unajua hiyo yote inaendelea.
Kweli kama watu wazima. Si wewe ni mtu mzima. Na si tulienda kwenyu na tukapeleka mali kidogo na wale wazee tulikuwa nao. Na tukasema huyu kijana akitoka Amerika, hii mambo tutasoti. Si kijana ni huyu. Sasa shida ni nini?
Amerika yenyewe ametoka, ameambiwa na nani akuja? Hata huko unajua anakuja.
Ako.
Sikuwa najua ako.
Haya.
Mi mzee amenitumia fare akaniambiaje kuja unahitajika. Mi sikuwa hadi najua umekuja hadi mtu usema.
Yes. Na sasa kwa nini umekuja haraka hivyo kwanza?
Si ni surprise.
Si umesikia alikuwa huko. Ama wacha akuelezee.
Alikuwa huku.
Muelezee aelewe.
Na sasa ngoja kidogo. Ati umekuwa huku. Si ulikuwa umeniambia unakaa one week urudi.
Hivyo ndio nilikuwa nimesema.
Kwa hivyo hata pesa hiyo ambayo nimekutumia, hiyo nimekutumia umetumia kwa njia nyingine, rudisha kwanza.
Ni
Anarudisha ni
Sirudishi.
excess.
mimi nimetoa.
Rudisha hiyo excess.
Arudishe pesa.
Kama ulikuwa huku.
Arudishe hiyo pesa.
Huyu mwanaume ajuange hadi kenye nakula.
Hiyo pesa ni mimi nimetoa.
Unajuanga kenye nakula?
Wewe si uko hai.
Ni sisi tumetoa, usirudishe.
Hiyo pesa ni mimi nimetoa, usirudishe.
Ati ni wewe nyinyi umetoa gani?
Tumekutumia, umesema tukutumie.
Mimi mkatuma.
Nimetuma pesa kwa
Nyinyi mkatuma.
Mzae. Ah, we mzae.
Ona hii grupu hii.
Niliona ukitumiwa pesa mzae.
Eh?
Mpaka hiyo unakataa.
Eh? Si labda walikuwa wanatuma ya kitu kingine, labda akiwa na
Alafu
Ya kitu gani na tulikwambia ni Linda?
deni yangu. Hii watu hii. Unaona mabroka ya Nairobi?
Sasa Njeri
Yaani hadi fare hiyo kidogo, hadi hiyo fare kidogo mnafanya charity work.
Mabroka. Imagine.
Wanaume wakubwa kama
Hapana mzae.
ana
nyinyi.
yeye
Hakuna kitu kama hiyo. Huyu jamaa unajua
Mumetolewa pesa mnitumie. Imagine.
Hao ndo wako na
hangeweza kwenda kwa benki.
Umekuwa Amerika hiyo time yote,
shughuli na wewe.
Hangeweza kwenda kwa benki.
hauna hadi shilingi ya kutumia hadi bibi yako mwenye umemwacha atesekee
Hapana.
Aya, sasa wewe
kwenyu.
Ni hao ndo walikuwa na shughuli na wewe.
hata hii mambo ya Aya, mzee Sabro.
Hao ndo wakakuleta. Hao ndo wakatuma fare.
Alikuwa anakupeanga hata pesa ya upkeep, kununua hata nguo, kufanya hata mafuta.
Ajuangi hadi navaa nini, ajuangi.
Umetengenezwa na nani? Na venye anakaa vizuri hadi nails.
Ati nini?
Eh?
Hii vitu ametoa wapi?
Umetengenezwa na?
Hii unakwanga nayo ushago, umekuja kuweka hizi vitu hapa Nairobi.
Sasa mimi nataka nikae maisha yenyewe mnataka kuniweka maisha ya kuteseka na mkunitoa ni kwetu nikiteseka.
Hapana. Si mtu ndio huyu.
mtu
Nimevumilia kutosha by the way.
Huyu ni ng'ombe tu.
Acha niongee na Njeri.
Huyu mwanaume hadi ajuangi kenye
Acha niongee na Njeri.
Aya,
nakula, tuanzie hapo.
Acha niongee na Njeri.
sikia Njeri.
Njeri. Haya, Tony ndio huyu. Si umesikia ako na mabibi. Mimi bibi wa kwanza, huyu ni wa pili. Sasa wewe Wewe ni watatu. Unaweza kuja tu tuendelee na ndoa. Pesa iko. Eh? Sasa hii tunaweza kuweka hiyo maisha.
Kumkatia ama?
Maisha yenyewe Unataka.
Unataka kumkatia?
Nilikwambia ni mwanaume amevaa ngozi ya mwanamke hapa.
Maisha yenye ulikuwa unataka kuwekwa.
Vitu zingine acheni kuongea hapa.
Mimi nitakuweka.
Vitu zingine mnasema ni immoral.
Unaona? Wewe ni mrembo. Unaona?
Vitu zingine mnasema ni immoral. Ati mnaweza kuja mkae pamoja au kiaje?
Ndoa tunaendelea na ndoa.
Mimi
Eh?
Ndoa iendelee. Si unataka kuwekwa maisha mzuri?
Dadi pia wewe tulia kidogo. Mambo zingine unaacha sisi
Hakuna mtu atakangi maisha nzuri.
Hata huyu kijana wako ako na wanaume.
Hakuna
Acha vile unamwona hapo. Kama alikubali msichana anapenda wasichana, yeye ako na wanaume huko nje.
Ukuje tu tukae vizuri.
Baba Tony,
Mimi na
Mimi mambo
jua venye tutasolve hii shida, maana we ni mzazi wa Tony
wewe na Tony.
Yes.
na mimi ni mzazi wa Rida. Na sasa hawa ni kama watoto wetu. Tujue venye tutasolve hii maneno. Hawa watoto tuwasaidie. Juu sasa hii maneno imefika hapa, hii hata haieleweki.
Kusolve ni arudishe vitu.
Njeri ni huyu. Hata anasema analalanga kwa ng'ombe. Tony wako kwa kuku.
Kwa kuku.
Tony wako amekula mali ya mtoto wangu yote.
Nyumba ilikuwa
Tena nasikia hata mali yenye wamenyang'anya haiko kwa jina yake, iko kwa wedi.
Huyu mwanaume, huyu mwanaume msichana.
Kusema hata bibi wake mwenye mnajua
Haya.
Sasa nitakuweka vizuri.
hana kitu. Hana kakitu.
Haya, sasa wewe uko na mtoto?
Mimi sina mtoto, atakangi mtoto.
Juu hapo huko anafanya usherati.
Apparently atakangi watoto.
Oh, atakangi watoto.
Kwanza tujijenge na mimi bado nalala kwa kizizi ya
Mnajijenga na
Na hata wewe unajijenga aje ukiwa unalala kwa
ng'ombe. Hadi hivyo sina mtoto na yeye. Juu sasa hadi huyo mtoto angekuja alale wapi?
Wewe una date mtu mwingine? Uko na mtu mwingine una date?
Mi kuna mtu nimeanza kuona mwenye at least ananishughulikia, to be honest, siwezi kudanganya.
You will lose everything, Mr.
Sasa unaona?
Anthony.
Eh?
hii mambo isi, ati
Mimi najaribu kukuorganizia vitu hapa alafu unataka
Si uongo, kwani ni uongo?
Kukuorganizia nini?
Mzee, si uongo.
Mi hapo na kusupport, hapo na kusupport. Huyu si mwanaume huyu.
Sasa
Unasema aje mzae?
shida yako ni gani hapa?
Mimi unajua hii mambo hata sasa vile mama Linda
Wewe hadi hufai kuongea.
Tulia.
amesema imekuwa too much. Ati umeanza kudate wengine.
Si wengine, nimesema niko na
Wewe si huyo alikuwa na wengine.
Wewe si huyu alikuwa na sisi wawili, mbona umuulizi alitutoa wapi?
mtu mwenye ananishughulikia.
Si nyinyi mlikuwa ya kuchezea hapa Nairobi.
Ya kuchezea na sisi tuko na hadi picha za harusi.
kuchezea na tumefanya harusi.
hata Njeri basi amepata wa kuchezea, tuseme hivyo.
Thank you.
Eh.
Wewe hadi unawekwa.
Eh?
Unawekwa.
Unajua mwanaume kimila mwanaume anaweza kuwa na
Wewe umewekwa hadi. Alafu wewe ni mjinga aje?
Ako wapi mwanaume mwenye amemuoa?
Unajua
Mali yako unekaje kwa jina ya mwanamke
Sasa
Haoni mali umewekwa kwa
mwingine?
unakuja kwa ndoa.
Wewe ni mwanaume wa kiasi gani?
priority list. Unajua umde
Utakuja kwa ndoa.
Hauna akili.
Maoni vile nilikuwa nimemprioritize yeye ndo amemanage kumeet wazazi wangu.
Prioritize na nalala kwa kizizi ya ng'ombe bado.
Wewe kwenda hata ishia.
ukikuja nilikuwa naona wewe ni mdogo, uko na ID, wewe ni mkubwa kumbe.
Hata ishia bana.
Mimi ni mkubwa.
Huyu ni mwili ndogo
ni mwili.
Mkubwa sana.
ako nayo tu.
Ni mwili.
Ama unanidharau wingi juu niko na mwili ndogo?
We nilikuwa nimekupangia fiti hivi. Yaani zile dreams nilikuwa nimepanga tuchape na wewe.
Wa kwanza
Wewe ni ulitumwa na shetani wewe.
Lakini unataka
unajua mwanaume ako na mansions.
kwenda ishia huko.
Wewe unalala kwa kizizi, ni kizizi ama ni nini? Unajua kuna mansion mbili.
Ha?
Amejengewa, si ati amejenga.
Tony, niangalie ati?
Si sasa yako ilikuwa inakuja.
Sasa si ndio umekuja.
Yako ilikuwa inakuja lini? You will be the first person.
Yako ilikuwa inakuja.
Ngoja, ati unasema naambiwa nini
Yako ilikuwa inakuja.
Usimpige.
wewe? Naambiwa nini wewe?
Oh, ngoja.
Naambiwa nini wewe?
Mpige, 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 mpige.
Naambiwa nini wewe? Naambiwa nini wewe?
Wacha kumpusha. Wacha.
Mzee ondoka usiumie. Hebu ondoka
Acha
Hapana, hii
mzee.
achapwe, apate adabu.
mambo iwezi enda hivyo.
Mzee
Iwezi pata.
Acha.
ondoka.
Haufai kuona mtetea hapo.
Mzee wewe ndio umefanya kijana wako ako na hii tabia.
Hata punguza nini, punguza
Punga za
We nyamaza.
pressure.
We.
Nyamaza.
Unaweza fanya nini pia wewe?
Nyamaza.
We, guy,
Nyamaza.
Njeri uko sawa.
we. Eh?
Njeri ako sawa.
Eh.
Kiaje?
Anang'ang'ania bwana yake. Mbona amemfanyia hivyo?
Hata mng'ang'ania ni kukasirika hii.
Huyu msichana mdogo hivi. Eh?
Mansion yako ilikuwa inakuja.
Sasa unapunguza.
Mansion gani? Mansion gani?
Punguza pressure.
Inakuja kama imetoka
Sasa hiyo una chochote, una mbele wala nyuma.
Calm down.
Vitu zako ziko na mwanamke.
Uliza, hii ni test. Hizi ni test.
Huna hadi akili.
It is a test, it is a test.
A test of what?
Na umefail.
Test of what?
Umefail. Sasa utakaa hivyo hauna mansion.
Acha nianguke hii ndoa mi hadi siitaki tena.
Sasa utakaa hivyo hauna mali. Utakaa hivyo haya utarudi kuparara huko ushago bana.
Siitaki. Siitaki. Narudi kwetu.
Saizi haujaparara, saizi anakuambia unaparara na saizi umetoka wapi? Si umetoka umewekwa vizuri. Hata nilikuwa nadhani utasema ni pesa zake.
Apparently kuna wanaume wenye wako na akili.
Nilikuwa nadhani atasema ni pesa zako, kumbe hakuna kitu unatoa.
Mzao unasema aje sasa?
Sasa unajua hii mambo imekuwa ngumu.
Mzee, si mambo imekuwa ngumu. Ni anirudishie kwanza mali yangu, mtabaki mkisolve na bibi
Lazima itakuwa ngumu.
Hii mambo mimi imekuwa ngumu.
wenyu.
Kabisa. Kabisa.
Juu huyu ako na ameona mtu.
Sasa huyu nasikia ni kama amepata mtu. Na si ungeniambia nyumbani.
Ningekwambia ufanye.
Na wale vijana wengine wadogo si ningekuwa nakuletea vijana wetu.
Na
Wa ushago tena.
Kama ni service.
hao vijana wa pikipiki ndio unataka kuroll nao hapo ocha. Tuone mali mtapelekana.
Sio pikipiki. Sio pikipiki.
Saizi ametoka wapi? Saizi ametoka wapi?
Tulia, tulia.
Sio pikipiki.
Sawa.
Ni nani?
Na kwani hadi angekuwa wa pikipiki kama mwanaume
Unadhani hata kuweka vile mimi naweza kuweka? Unadhani hata kuweka vile mimi naweza kuweka?
Unaekanga nini? Oh, kwa kizizi ya ng'ombe.
Hebu ona huyu. Ai.
Kwa kizizi ya ng'ombe.
Si kuna watu wawili wako na mansion already.
Acha nikwambie, hadi nilikuwa nihame hii wiki.
Watu wawili wako na mansion.
Nishachukuliwa apartment huku Nairobi.
Hama enda. To, nimechoka, enda, enda, enda.
Hadi mimi nimechoka. Mwanaume una akili, wewe una akili, unafikiria kama mtoto.
Rudi uparare ushago vile ulikuwa unaparara. Cheki huyu msichana.
Utakuwaje na mali na unaeka kwa majina ya mwanamke?
Unadhani nitalala njaa hapa Nairobi juu umeenda?
Ile inaitwa plan.
Enda.
Utalala juu unaekwa mwanaume mzima kama wewe.
Inaitwa plan. Inaitwa plan. Sasa wewe unachoma na ilikuwa ni kuweke vizuri.
Utai grow up. Sitaki
You are so
Oh, wewe.
kuwekwa na wewe,
beautiful.
Oh, wewe unamtaka?
unasikia?
Unaona?
Eh?
Huyu ni mzuri, msichana mrembo huyu. Tunaweza kuja tukalishane.
Sikiza.
Ningekuweka vizuri. Unaona hiyo maisha mzuri unataka?
Unaitwa?
Tungekupea.
Ngoja, unaitwa nani?
Tungekupea.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Wendy.
Wendy. Sikiza. Mimi sikutaki na hadi sikujui. Unaelewa? Nyinyi wawili mnafaana, jua mna akili, mnafikiria the same way.
Na si unataka maisha nzuri ama utaki maisha nzuri?
Nitajitafutia maisha nzuri bila kuwa involved kwa
Kuja tukupee maisha nzuri.
Utajitafutia wapi bila akili?
maisha yangu. We nyamaza.
Hebu fanya hivi kichwa unaweza wewe.
Nyamaza.
Ni nini? Cheki Acha
Piga oh, yeah.
Mzae.
Unaongea nini?
Yaani huyu mtu ameenda Amerika anapigwa na
Nyamaza.
Si unampiga, unafaa kumwongezea
wanawake.
Oh, unataka nipige?
ingine moja. Alikuwa anakosea heshima pia.
Sasa wewe na wewe umekuwa mtu ya kupigwa kupigangwa na wana.
Mwache Tony, mwachane na Tony.
Huyu kijana wako ako na tabia kaza za mama.
Kijana.
Sasa inaonekana hata mimi ndio
Unasema uko na kijana.
Eh?
nitamprotect.
Unasema uko na kijana. Na unaringa uko na kijana.
Si unaona kijana vile amejenga?
Sasa hapa kuna kijana kweli?
Ati amejenga. Amejijenga kimwili.
Uko kwa doto, uko kwa
Amejengewa.
Amejijenga kimwili, si kujijenga kimaisha.
doto ama ni nini?
Haya, sasa nataka
Kimaisha amejenga, ako na pesa, ako na pesa kwa account.
Ako na pesa, amekuonyesha.
Iko wapi?
Account.
Iko wapi?
Hata ndururu aje kutumia.
haya, sasa wewe ulifanyiwa harusi kweli?
Atatuma ziko.
Au kufanya harusi ilikuwa tu ile kinyumbani, wakaleta mahari kidogo hadi mahari wajamalizia.
Wewe ukufanya? Eh.
Tutamalizia.
But walinichukua.
Tony ndio huyu.
Haya, sawa, sawa.
Tony ndio huyu. Mali tutamalizia.
Haya, mzee ulikuwa unasema aje sasa?
Hiyo mahali kaeni nayo juu mimi kwa hii ndoa sirudi.
Sawa.
Sirudi kwa maisha ya kuteseka mimi na mwanaume ako na bibi wawili na ajai niambia. Nakuja kuifind out saa hii.
Hata sisi tumekujua leo, si ati.
Ametoka America, sijamuona hiyo time yote sijamuona hadi asemi amekuja. Hasemi amekuja.
Nilimtumia fare.
You're not a patient.
Nilimtumia fare ya flight.
Nyamaza.
You are not patient. You are supposed to be patient.
Sikiza. Sikiza.
And he's here.
Nyamaza mamu, nyamaza, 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 nyamaza.
You should be patient and wait upangwe.
Unaongea sana, uba yako unaongea sana.
Ungeacha
Sikuongeleshi.
Anapangana mwenye anapangana ni nani?
Sikuongeleshi, mimi sikujui, naongelesha
Na huyu kijana wangu atawapanga.
Si mimi ndio nitampanga.
Atawapanga.
Atatupanga aje?
Atawapanga.
Oh, ameoa.
Mimi ndio nitampanga.
Kijana atapanga.
Hebu nikuulize,
Ameoa aje?
huyu anakaa hadi kupanga nini?
ameoa.
Kama ameekwa, umeekwa, nini ingine umemfanyia? Niambie ni.
Hata kwanza mimi
Huyu hata
Ngoja, nini ingine mmemfanyia?
Hiyo US mimi ndio nilimpeleka.
Haya.
Nikatoa pesa na baba yake hapa anasema mliuza ng'ombe. Ni kama ni hizo ziliuzwa ukabaki ukilala na kuku. Wewe jua hivyo.
mwenye anapangana hadi saa hii hajijui. Tena ring ndio hiyo ametupanisha. Hata hana bibi. Hey, hata
Oh, ringi imetupwa.
Ali
ametupanisha.
Eh?
Sasa hii
Hata
Eh.
ringi ni ya huyu ama ni ya
hajielewi.
kelele za huyu.
huyu?
Si
Ndio.
Ni ya sisi wote.
hata yeye hajielewi.
sisi wote.
Hata yeye hajielewi.
Ama hadi ring mumemnunulia, hii ring ni ya nani?
How can you share
Hata yeye
Harusi zote
two rings?
hajielewi.
amelipiwa.
Can you share ring watu wawili? Ati bibi wawili wana share
Ulilipia
Haiwezi vaa pete
ring.
ya nini sasa?
mbili kwa nini?
Haizi vaa pete mbili.
Pasta wa kwanza aliibariki, wa pili akaibariki.
Hii vitu.
Sasa mimi ndio nilivaa mpya, huyu akavaa ingine. Haiwezi vaa mbili. Hata wewe unaweza vaa mbili kwa mkono.
Bibi unaweza?
Kama lakini si tulitumia hiyo moja pia.
Lakini pia we mzee unakosea. Nimekuheshimu sana.
Kwa nini?
Nimekuheshimu for a long time.
Kwa nini nimekosea tena mtoto wangu?
Nimekuwa persevered.
Nimekuwa mtoto wangu.
Nimekuwa patient enough na kijana wako.
Si wewe umekuwa mtoto mzuri nyumbani.
Nimekuwa nikiteseka sana kwenyu.
Sasa shida ni nini?
Mwangalie
Mimi mpaka unaniamsha saa 11 asubuhi nikimbizane na mbuzi.
Na kukamua tu kiasi. Maziwa ungekunywa ni tungekunywa huko nini? Na wewe ndio una nguvu ya kukamua.
Kama tuna test kama unaweza manage
Mzee, kama ungekuwa unanijali, ungehakikisha kijana wako amenichunga.
Si ndio naona kijana amekuja, si ndio amekuja ndio huyu.
Amekuja, lakini nini inaendelea?
Dola ako nazo.
Iko wapi hizo dola?
Mtaona nyinyi.
nyi ziko.
Wewe umeziona?
Sasa wewe tumekataa kurudi.
Aya mzee we kwenye unakaa, we penye nyumba yako kwenye unakaa inakaa aje vile inataka. Kijana wako ako na mansions mbili.
Anameka kwa jina ya mwanamke.
Hadi angekwambia babangu nakupenda sana, kuja ukae kwa hii nyumba ni yangu.
Mbona umwambie hivyo? Hata mzee mwenyewe hata hajielewi.
Ja, sasa mambo itabadilika.
Mzee we ni mbaya na we ndio chanzo ya kijana wako kukua hivi.
Kiaje tena?
Ilikuwa niende
We ndio umemfanya akakua hivi.
Hauwezi ongea na mtoto wangu.
Mzee unakosea sana. Na kuheshimu kama mzazi, lakini heshima yangu leo imeisha.
Unampenda, umemsaidia aje?
Si kijana amekuja ndio huyu.
Heshima imeisha leo mzee.
Amekuja na nini?
Hata heshima ishe, unadhani ilikuwa tuniheshimu.
Na sasa kukuja Nairobi tunakuta vinyangarika ingine hapa. Na sasa nasikia ati kinyangarika ingine ati anataka tena kukuingiza kwa
Amekuja juu ya nini?
Mzee hadi leo wakati unagonjekanga, mimi ndo nakushughulikianga.
mix yao. Sikatai.
Kijana wako ashikangi simu zetu.
Kwani nakata?
Pesa za dawa hadi ujuangi kwenye mimi natoa.
Sikatai. Sikatai.
Amtakangi kujua.
Huyu ni msichana mzuri.
Lakini hii wiki kamekuja Nairobi kanaweka hizi vitu, hiyo watatesi mzuri. Hii vitu utatoa.
Si ni urembo tu.
Makucha haina.
Huko nyumbani hizi vitu hatujui. Hii
Nimechoka mzee, nimechoka na hiyo maisha ya huko.
Wacha msichana Anaficha kwa kijana yako.
Nimechoka mzee. Nimeshachoka.
Hapa hakuna maisha.
Hapana, kijana yuko amefika ndio
Nitumie hiyo unatumia nini? Nyamaza, unasikia?
Huoni hata vile kimejenga.
Nyamaza. Nyamaza.
Bro, wacha, wacha bro. Ah, wacha, usipigane bro.
Usimpige, usimpige.
Hii mambo imekuwa ngumu.
Unaniambia nifikirie, wewe unafikiria kweli?
Sasa huyu ni mimi nitarida. Huyu ni mimi nitarida. Eh. Sasa nimekuwa na wasichana wawili. Niko na Rida.
Wewe una hadi huruma.
Hapa hakuna kitu. Hapa hakuna kitu.
Wewe una hadi huruma.
Huyu mzai hakuna venye anaweza msaidia. Msichana mdogo kama huyu anaweza aje ishi kwa nyumba ya kuku?
Si jamaa amekuja.
Hata afadhali ningekuwa nimejua huyu.
Wewe nyamaza, nani amekuja?
Pesa yenye nimetoa nisaidie Tony, ningesaidia huyu msichana. Eh, juu sasa hawa ni kama ni kumfinyilia tu.
Mama Linda, wewe tutaongea kiasi hapo nyumba. Kama huko na pesa kidogo hapo unasema tunaweza ongea.
Tunaongea,
Kiwazee. Wewe tutaongea.
Huyu mzee pesa ndio imempeleka sasa.
Tony amekuja.
Na kijana wake Ni damu moja.
Kuja. Kuja. Utanipiga, kuja. Unaongea nini hapo nyuma? Ati utanipiga. So kuja unipige, unangojea nini?
Unajua
Tony amekuja.
Wewe nyamaza.
Unajua kusema Njeri. Njeri.
Tulia mzee ongea.
Wewe ndio umenioa.
Mimi hata siongei na wewe.
Njeri.
Nani ameongea na
Acha mzee ongea.
Nyamaza.
Acha mzee ongea tu.
Njeri. Unajua Tony ni heshima anakupa. Huyu mtu anaweza shika na wewe atupe.
Ungekubali ampige.
Akuja afanye hivyo. Kuja ufanye fanya kile utafanya. Sio ni mwanaume. Wewe hadi si mwanaume kamili. Umewekwa.
Heshima, mwache time anakuja kupigwa, mwache uone kama ako na hiyo akili ya kuwa na wanaume ndani yake.
Umewekwa.
Hawana mansion zote mbili ziko hapa.
Hawezi. Vile
Mansion analinga nayo.
Mansion zote mbili ziko kwa jina.
Mzee unasema
Magari, unaona hizo gari umeona ziko hapo, ziko hapa.
Wengi hapa. Ziko kwa jina yangu.
Wewe sasa unakimbilia wapi?
Umeenda
Kabla ukue patient.
Haya, ngoja niambie unataka aje?
Ungekuja tukuweke tu vizuri.
Utaparara bado.
Sasa hii Tony amekuja.
Simuongee moja moja basi bro.
Na mali ya yenyewe.
Mali ya wenyewe gani? Mali ni yangu, iko kwa jina yangu.
Nani aliwapea?
Nani huyo alikuwa alitupea? Wewe umesikia nani alitupea?
Sitaki kuinvolviwa na hizi manini zenyu.
Ukae
Sitaki kukuwa involved.
Tony ndio huyo amekuja.
Ah, nimekwambia sitaki. Unanilazimisha mbona? Mbona unanilazimisha?
Si anaenda kutoka kwa ng'ombe.
Unaweza nyamaza, nyamaza utafanya.
Sikulazimishi.
Nyamaza.
Wewe msafi, lete
Upewe tu life.
Nyamaza.
daktari hapa.
Just take the life and run.
Tulete daktari.
Lete daktari.
Madhe tulete daktari.
Take the life and
Tushaona mwenye alikuwa anaitwa Njeri.
Wacha msichana afanye venye anataka.
Eh?
Tumeona Njeri lakini daktari aletwe. Juu hata huyu baba ameshindwa kusettle na kijana wake. Kwanza making matters worse, kijana ameweka jina hata kwa hata ungeona tetea unaongea na kijana hapo arudishe nini vitu kwa jina yake. Lakini haya, ongeeni saa hii, ongeeni saa hii.
Hiyo ni kitu tutaongea kinyumbani.
Mkichelewa kuongea daktari anafika hapa, tufanye mambo yetu.
Generation ya mbele. Unaona mzae sasa masaa yake inaisha. Sasa huu ndio the new generation. Wewe kwani vitu zingine unajua
Get, Why don't you
Sasa unajua nimeona umeelewana na huyu kijana yako juu nasikia ako na maploti na mapesa ziko kwa account.
Iko kwa account.
But sasa story ni vice versa na najua hujui. Sawa? Hujui.
Kiaje tena?
Hujui kama hana hiyo pesa. Sio yeye ako nayo.
Ah, pesa ako nayo. Ako na pesa.
Manyumba pia amejenga ako ziko.
Ako na unajua hizo mbili ambazo ziko na conflict, labda hizo kuna zingine. Si kuna zingine?
Huwezi jua.
Ziko.
Things are coming up.
Ziko saidi gani? Hizo zenye mnasema ziko saidi gani?
Wewe jua ziko.
Ziko.
Mwanaume ananga chochote.
So sasa hivi
Haunanga akili, unanga pesa, unanga mwelekeo.
Wewe hujaona anything.
Hajaona
Hakuna kitu yenye umeona, unakuja tu ukiporokwa, unaropokwa, unaropokwa na hujaona anything.
Hadi labda huwezi pia kuzalisha.
Mtu anakuja ananyamaza, anatulia, ndio uonje utamu wa pesa.
Nyamaza aje ndio ulikuwa unakaa kwa nyumba ya kuku.
Umeropokwa hadi hujaonja hata utamu wa pesa.
Kwa hivyo hadi wewe una shida, ngoja. Kwa hivyo wewe hadi una shida, the fact that na exist na huko unajua. You are totally okay.
Huyu anapenda wanawake. Huyu anapenda wanawake.
Hakuna shida.
Na ujue Utatembea kurudi home.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Unasema aje bro?
Atatembea kurudi home.
Hakuna shida.
Akili zenyu
Ulipewa si ni ya kukuja pekee, ya kurudi utajua vile utapata.
Nitakusort my daughter.
Hiyo sikujalisha, hiyo sikujalisha, niko na mtu sawa. Unaona? Niko na mtu ananiweka vizuri. Sawa. Isikushtue, isikushtue kabisa. We jua hii ndoa nimeachana nayo.
Sawa.
Umesikia?
Haya. Poa. Tulete daktari sio?
Lete daktari.
Kuna venye mnaweza ongea msolve hiyo maneno ishe.
Sasa daktari si akuje tusikie vile atasema.
Sawa. Haya.
Daktari akuje.
Sawa.
Nadhani tutaogopa akuje. Cha daktari akuje. Hiyo yenye mnasema tuone kama mtapata kitu.
Na huyo daktari anakuja kufanya nini?
Hata utaona. So Jerry, Huko chakula nani alikuwa na provide chakula ulikuwa unakulanga huko Shago?
Acha akifika utajua.
Waambie mzee. Mimi ndo nang'ang'ana hadi waulizangi, unaona hadi mzee aulizangi hii chakula umekuja nayo leo imetoka wapi? Hajali.
Na uendangi kazi.
Kazi gani? Mwanaume aliniambia nisiende kazi, ameenda kufanya kazi, nitakuwa na pesa.
Pesa unatoa wapi? Pesa unatoa wapi ya kubai chakula?
Mi kuna mtu ananisaidia, we jua tu hivyo.
Na ukikuja na nyama mnakula na Baba Tony.
Anararua vibaya sana.
Nyama.
Baadaye niende nilale kwa kizizi ya ng'ombe. Hadi mbuzi ajalingi. Mimi ndo ananiambia endo zitedhe, endo zitedhe.
Sawa. Haya.
Akiwa mgonjwa hizi ambia hadi mtoto wake. Mimi ndo ananiambia unajua mtoto wangu hayuko vizuri sahi na sisikii poa.
Mtoto wake atatuma kakitu.
Namwambia juu mimi nampenda kama ni kama mzazi wangu, ni mzee. Naenda nang'ang'ana nang'ang'ana hadi sasa niko na madeni juu ya huyu mzee.
Unang'ang'ana tu
Na mtoto wake ndio huyu ati ako na pesa.
Hata hizo deni ningelipa.
Si kijana amekuja ndio huyu. Ametoka Amerika.
Amekuja.
Si ndio huyu?
Deni zinalipwa.
Kijana amekuja.
Sasa hiyo deni kidogo.
Ukienda ulikuwa mdogo sana, umeenda umeongezeka juu hadi ujali watu wako aje.
Kula na ujinga inajaa mwili inajaa.
Ujali babako ako aje, ako sawa, hayuko sawa, anapumua, apumui, hadi simu ushiki.
Vile nakaa niko sawa, pia we ningekuweka hivi. Ningekuweka hivi nikierere na sijui ni nini nakusumbua. Ni vijana wa vijiji wanakusumbua.
Aya, ni sawa basi. Sawa. Tunaenda daktari, si ndio?
Lete daktari.
Dawa yako naijua. Dawa yako naijua.
Madhe, kuna kitu unaweza sema before tuende daktari?
Daktari, mama.
Wacha msichana wangu ang'ang'ane apate mahali atafaidikia.
Sawa. Haya.